Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo lingine, somo zuri ambalo ni somo la kuvuta wateja. Kuvuta wateja. Kuvuta wateja katika sehemu ya biashara yako. Naam, kama inavyofahamika zipo njia nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuvuta wateja katika biashara. Naam, lakini leo nimekuletea njia moja, njia ndogo sana lakini ni mujarabu pia, ni njia nzuri. Njia hii ni ipi? Njia hii ni njia ya kutumia udi. Yaani utatumia tu udi katika sehemu yako ya biashara. Udi tu unaweza ukakuletea wateja kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, marashi sehemu ile iwe inaweza kunukia. Naam. Wengi mtaniuliza ni udi wa aina gani ambao unafaa tunaweza tukautumia. Naam. Udi zipo za aina nyingi. Unaweza ukatumia udi wowote ambao marashi yake ni mazuri, ambao ukiweka katika sehemu yako ya kazi itakuwa ina manukato, inanukia sehemu hiyo. Haya, lakini mimi nina udi tatu hapa ambazo ni udi nzuri mno, kama utazitumia pia ni nzuri, zinafaa. Nina aina tatu za udi. Nina udi huu ambao udi huu unaitwa Flora. Udi huu wa Flora, udi huu ni mzuri sana kwa kuchoma katika sehemu yako ya kazi ama sehemu ya biashara. Udi huu Mwenyezi Mungu akipenda tabaraka wa taala, kama utakuwa unauchoma choma utaona maajabu makubwa. Udi huu kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuvuta wateja katika sehemu ya biashara yako. Udi unaoitwa Flora huu hapa, ambao ni udi wa kwanza. Lakini pia tuna udi mwingine. Udi huu unaitwa Rozi kama ambavyo unauona. Huu ni udi Rozi. Huu pia ni udi mzuri sana kama utakuwa unauchoma katika biashara yako, una uwezo wa kuvuta wateja kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wewe ukiwa unachoma katika sehemu yako ya biashara udi huu, kuna uwezekano mkubwa ikawa ni njia ya kuvuta wateja katika biashara yako iwapo Mwenyezi Mungu atapenda. Lakini tuna udi mwingine, udi wa tatu. Udi huu maarufu ni udi tembo, sandalwood, lakini udi huu ni udi tembo. Popote utakapoenda katika maduka ukisema nahitaji udi tembo, watakupatia. Kwa hiyo utachoma udi huu, utawasha katika duka lako. Lakini udi mzuri ni ule ambao unawasha asubuhi wakati unaingia katika duka lako, lakini pia usiku wakati unafunga katika duka lako ama jioni. Mfano unaingia asubuhi, unakoka udi, unawasha udi wako, unaendelea kufuka moshi pale. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala itakuwa ni kheri. Lakini pia wakati wa kufunga, ule wakati wa kufunga una uwezo pia wa kuwasha udi katika sehemu ya biashara yako. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, ikiwa nimekuletea leo aina tatu za udi ambao ukiutumia unaweza ukawa ni sababu ya wateja kujaa katika biashara yako. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.